Kwa miaka 20 au 30 iliyopita, haikuwa kazi rahisi kuwafahamu viongozi wakubwa kama wafalme na maraisi kuliko kile ambacho kingezungumzwa na vyombo vya habari. Shukrani kwa mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram, wananchi sasa wanaweza kufahamu walau kidogo kuhusu viongozi wao. Wanaweza kuwafahamu ni akina nani ni marafiki wa viongozi wao, familia zao, mambo wanayoyapendelea, vitabu wanavyovisoma na mwelekeo wao kiitikadi au mtazamo kuhusu sera na masuala muhimu ya kitaifa na kimataifa. Wakati wa Tanzania wakiwa wameingia katika awamu mpya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ni wakati mwafaka sasa kufahamu maisha ya mtandaoni ya mwanamke huyu wa kwanza kuwa rais Tanzania anatuonyesha nini. Kusema ukweli, huwezi kupata mengi kumuhusu Mama Samia kupitia akaunti zake za mtandaoni kama walivyo viongozi wengine wa Tanzania, hususan watangulizi wake katika ofisi yake mpya. Lakini mitandao ya kijamii hutumika tu kama shajara, yaani diary ya matukio ya kila siku ya viongozi. Mara moja moja Samia huweza kutoa pole kwa wafiwa au manusura katika ajali au kutoa salamu za heri ya kuzaliwa kwa viongozi. Na hivi ndivyo Jakaya Kikwete na hayati John Magufuli na marais wengine wa Tanzania waliokuwa na akaunti kwenye mitandao ya kijamii walivyokuwa wakitumia mitandao hiyo. Yanapozungumzwa masuala ya viongozi na mitandao ya kijamii, hakuna kiongozi anayetajwa kumzidi rais wa 44 wa Marekani Barack Obama. Yeye ndiyo kiongozi anayefuatiliwa na watu wengi zaidi duniani, akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 130 duniani. Obama aliingia rasmi Twitter mnamo Aprili 2007 na tangu wakati huo hajawahi kupumzika. Mwaka 2015 aliweka rekodi ya ikulu ya Marekani kuwa na akaunti binafsi kwa ajili ya rais wa Marekani ambayo inaitwa @POTUS, ambayo sasa inatumiwa na Rais Joe Biden baada ya kutumiwa pia na Donald Trump. Kama ambavyo Rais John F. Kennedy wa Marekani hujulikana kwa kuitwa rais wa kwanza wa televisheni, naye Obama hujulikana pia kama rais wa kwanza wa mitandao ya kijamii. Baada ya Obama kutumia kwa faida na nguvu mitandao hiyo, litakuwa jambo la ajabu kwa rais kutokuwa na akaunti, hasa kwenye mtandao wa Twitter ambao hutumiwa zaidi na viongozi kuwasiliana na watu wao. Kwa upande wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, je, yeye amewafuata akina nani? Yaani amewafollow akina nani kwenye mtandao wake wa Twitter? Kwenye akaunti yake binafsi ya Twitter, Mama Samia amewafollow watu 27 tu, na unaweza kupata picha au kujiuliza ni wakina nani hao ambao rais amewafollow na kupenda kupata habari zao. Watu hao ni miongoni mwa wanasiasa wa Tanzania kuondoa hayati Rais John Magufuli. Ni wanasiasa watatu tu ambao rais huyu wa sita wa Tanzania anawafuatilia habari zao. Wanasiasa hao ni Rais mstaafu Jakaya Kikwete, mbunge wa Bumbuli January Makamba na mbunge wa Mtama Nape Nnauye. Akaunti hiyo ya Rais Samia pia inaonyesha hajamfuata kiongozi yeyote yule miongoni mwa wakuu wa nchi na wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Lakini katika watumiaji mashuhuri wa mtandao huo wa Twitter ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Rais Paul Kagame wa Rwanda. Lakini wao hawajamfollow Mama Samia na yeye pia hajawafollow bado. Katika uchambuzi wa haraka wa watu wanaomfuatilia Mama Samia unaonyesha ni mtu anayefuatilia habari za wanawake mashuhuri na taasisi zinazojihusisha na masuala ya watu wa jinsia hiyo, kama mke wa Obama Michelle, mtangazaji mashuhuri wa vipindi vya televisheni vya Marekani Oprah Winfrey, mwanasiasa Hillary Clinton, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya wanawake. Na katika hili unaweza kuona viongozi kadhaa wa kike waliompongeza Rais Samia baada ya kuchukua hatamu na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vile Kamala Harris ambaye yeye ni mwanasiasa na wakili wa Amerika anayefanya kazi kama makamu wa rais wa 49 wa Amerika, lakini pia yeye ndiye makamu wa kwanza wa kike na afisa wa juu wa kike katika historia ya Amerika.
Aliandika ujumbe kwa Mama Samia kumpongeza kuchaguliwa kuiongoza nchi, ambao ujumbe huo unasema: Sending best wishes to Suluhu Samia following her swearing in as Tanzania's new president, the first woman to hold the office. The United States stand ready to work with you to strengthen relation between our country. Hayo ndiyo maneno aliyoandika kiongozi huyo Machi 20 mwaka 2021 kupitia mtandao wake wa Twitter. Lakini pia Hillary Clinton, yeye pia ni mwanasiasa wa Amerika, mwanadiplomasia, wakili, mwandishi na spika wa umma ambaye aliwahi kuwa katibu wa 67 wa jimbo la Amerika kutoka mwaka 2009 hadi mwaka 2013 na kama seneta wa Amerika kutoka New York kutoka mwaka 2001 hadi mwaka 2009 na kama mke wa rais wa Amerika kutoka mwaka 1993 hadi mwaka 2001. Naye ujumbe wake ulisomeka hivi: Best wishes to Suluhu Samia, Tanzania's new president and the first woman to hold the office as she lead and save her country. Hayo ndiyo maneno ya Hillary Clinton aliyoposti siku ya tarehe 23 katika ukurasa wake wa Twitter. Miongoni mwa viongozi katika bara la Afrika ambao Mama Samia amewafollow ni kiongozi mmoja tu ambaye ni Ali Bongo Ondimba. Yeye ni rais wa Gabon. Mtu mwingine ambaye anafuatwa na Mama Samia ni mtawala wa Dubai, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Ndiye mtu pekee kutoka Mashariki ya Kati ambaye rais huyu mpya wa Tanzania anamfuata kupitia mtandao huo wa Twitter. Pamoja na ukaribu wake na kufahamiana na wasanii, Mama Samia hajamfollow mwanamuziki, muigizaji au mtu yeyote anayejihusisha na masuala ya sanaa na burudani ndani ya Tanzania au nje ya nchi. Wakati Mama Samia anatangazwa kuwa rais Machi 17 mwaka huu kufuatia kifo cha Magufuli, alikuwa na wafuasi 416,000 kwenye mtandao wake wa kijamii. Lakini kufika Machi 26 mwaka huu, followers wameongezeka na kufikia 474,000. Hili ni ongezeko la watu 58,000 katika kipindi cha siku 10 tu. Lakini nchini Tanzania Mama Samia yuko nyuma kwa kuwa na followers ukilinganisha na wanasiasa wengine kama mstaafu Kikwete mwenye wafuasi milioni 1.5, Zitto Kabwe mwenye wafuasi milioni 1.2 na January Makamba mwenye wafuasi milioni 1. Hata hivyo, kwa cheo chake kipya, mwamko wa Tanzania kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii na shauku ya watu duniani kote kutaka kujua rais mwanamke wa Afrika anafanya nini, Mama Samia ana fursa ya kuwapikwa wanasiasa hao katika kipindi cha miaka michache ijayo. Pamoja na uzuri wa mitandao ya kijamii katika kutoa taarifa na kubadilisha maarifa, kumekuwa pia na hatari ya kutumia mitandao hiyo. Kwa mfano, iko hatari ya kuingiliwa na wakorofi na kuweka picha au habari zisizofaa. Lakini tatizo kubwa zaidi la mitandao ya kijamii liko katika aina ya watu wanaotumia. Wapo watu ambao hutumia mitandao hiyo kukashifu, kubagaza na kutukana viongozi. Hivyo mwanasiasa anaingia katika dunia hii ni muhimu akawa na ngozi ngumu. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ni miongoni mwa waliowahi kulionja joto hili la jiwe kutoka kwa watu wa mitandaoni, kiasi cha kwamba kuna wakati Novemba mwaka jana aliamua kujitoa akieleza kwamba amechoshwa na matusi aliyotukanwa. Rais Uhuru Kenyatta alisema, hata Twitter niliondoka huko, nikaona hiyo ni kitu bure, ni matusi tu. Unakaa hapo unasoma hulali, afadhali nilale nipige stori na mke wangu au niende kufanya kazi. Hayo ni maneno aliyoyasema Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya. Na sasa kwa Mama Samia, baada ya kuwa rais, sasa utakuwa uamuzi wake kuamua kama akaunti zake za mitandao ziwe hai na zenye kufuatiliwa na kuwekewa taarifa mpya kila wakati, au kuendelea kutumika kama shajara tu ya ziara zake. Mtangulizi wake Magufuli alikuwa pia akitumia mitandao kama shajara Na mara moja moja kutuma salamu za pole au pongezi kwa watu binafsi, makundi au taasisi zilizofanya vizuri au kupatwa na majanga. Kama atafuata utaratibu wa Marekani, Mama Samia anaweza kuzifanya akaunti zake kuwa sehemu yake ya kuonyesha nini anachofanya kazini kila siku, lakini pia kutoa mtazamo wake binafsi kuhusu matukio yanayoendelea duniani na kujichanganya na watu wa kawaida katika mijadala mbalimbali. Kama kuna jambo halijaeleweka vizuri au ni gumu kueleweka, rais anaweza kutumia mitandao kulifafanua kwa maneno machache na lugha nyepesi. Na kama kuna jambo ambalo serikali yake inafanya na hakuna maelezo ya kueleza kwa nini mwelekeo huo umechukuliwa, anaweza pia kutumia nafasi hiyo kueleza. Tutarajie kitu kama hicho kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Chanzo cha makala hii ni BBC. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.